Sasa huyu bwana wa tasawufu huyu Abu Bakar huyu, sawa, tulompita hapa nyuma Anasema vile vile la yasihu, si sahihi ma zile riwaya ambazo rawahu Abul Abbasi, alizozisimulia Baba Abasi bin Abi Bakari, mtu Abu Bakari Radi huyu Aliyamani, mtu wa Yamani, almutasawifu, ambao ni mtu wa tasawufu, fi kitabi, yale aliyoyasimulia kwenye kitabu chake kinachoitwa nini? Ana kitabu kaandika kinaitwa Mujibati Rahma, mambo yenye kuwajibisha kupata rehema, wa azaimil maghfira, na kupata msamaha wa lazima kabisa. Hilo jina la kitabu. Kasimulia mule bisanadin, kaleta riwaya kwa sanadi, fihi, ambayo ndani ya sanadi hiyo majahil, kuna mijitu majahil, siyaku mubalagha, Yani majahil wasiotambulika kabisa katika mambo ya hadithi. Maankitaihi, pamoja na kwamba pia riwaya hizo sanadi zake ni munkati, zimekatika. Anil Hadri, amesimulia akaleta riwaya kutoka kwa Hidri. Hidri yule wa Nabii Musa alayhi salam, Katafuta riwaya jamaa, kakunja kunja riwaya huyo wa tasawufu huyo kwenye kitabu chake akazileta maneno, anakwenda kuyategemeza kwa nani? Kwa Al-Hidri, Nabii Hidri, Kutoka kwa Hidri. Yani Hidri kasemaje? Yani mambo mengine ukiangalia tu wasio jamani, Kutoka kwa Hidri alayhi salam, rehema na amani juu yake, kala Hidri kasema hivi, man kala, yoyote atakayesema, hina yasma'ul muadhdhina, pale atakapomsikia muadhini, yakulu, akisema muadhini, ashhadu anna Muhammada rasulullah, nashuhudia kwa Muhammad ni mja wa Allah, marhaban, akasema marhaban bihabibi, na kuitika mpenzi wangu, wa kurrata aini, na kuburudisho cha macho yangu, Muhammadu bin Abdullah, Muhammadi mtoto wa Abdallah sallallahu alaihi wasallama. Akasema hivyo, thumma yuqabbilu, kisha akabusu ibhamaihi, yeye kasema ibhamai, gumba zake. Unakuta tofauti hiyo, Ule wao wanasema nini? Shahada. Huyu Hidri asema biibahamaihi, akabusu gumba zake, wayajaluhuma, halafu akayatia magumba hayo ala ainaihi, tena yeye kwa hivi akafuta hivi kwenye macho yake. Lam ya'ma, hapati upofu, walam yarmud, na hapati homa ya macho abadan kiyama. Wanukila ghairu dhalika, na yakanukuliwa yasiyokuwa hayo. Thumma qala, kisha pamesemwa hivi, walam yusihu fil marfu'i, hapajasihi katika hadithi yote iliyokuwa marfuu. Min kulli dhalika, katika yote yaliyozungumzwa hakuna hadithi marfuu iliyosihi. Ukijitizama sana hapo, basi hata kiakili tu utajua. Yani Hidri alikuwa zama za Nabii Musa, Yule ambaye Musa aliulizwa una elimu, akasema yeye hakuna wa kunipita. Allah akamwambia yuko mja ana elimu tumempa kukupita weye. Musa alayhi salam akataka kwenda kusoma, akafahamishwa nenda mpaka Majma al-Bahraini, kuna mja wetu atainahu hukman wa ilma, tumempa hikima na elimu. Min ladunna ilma, Kutoka kwetu kuna ilmu inaitwa ilmu laduni, kuna elimu inaitwa ilmu laduni, ndio inayosema min ladunna ilma, tulimpa kutoka kwetu elimu. Kuna elimu yaitwa ilmu laduni, hii husomeshwi na mtu, hii sio kama mfata mseni somesha. Hiyo ilmu laduni ndio min ladunna, kutoka kwetu. Allah mwenyewe hukufundisha ukitimia vigezo, kama alivyopewa nani? Hidri. Akenda akaomba masomo Nabii Musa. Kisa ni kirefu kwenye sura Kahfi kipo, Bwana nikufuate unifundishe. Akamwambia we huwezi, weye nakujua weye bwana, mie bwana utanikuta. Akamwambia basi ukinifuata na usiniulize jambo mpaka nikwambie sawa. Walipopanda jahazi katoboa Hidri, si ndio? Musa akaja juu, inakuwaje bwana, watu wametubeba kwa kutusaidia, unawatobolea jahazi lao. Akamwambia bwana mkubwa, si nilikwambia we huwezi kusoma na mie we kimbelembele kama hivyo, ulimi wako huwezi kuzuia hata kidogo, si nilikwambia we usiniulize mpaka nitakwambia mwenyewe. Basi mwalimu nisamehe, na akaomba samahani na hivi na hivi, akamwambia haya. Kufika kule wakakuta sijui mtoto yule Hidri kamuua, si ndio? Akaja juu, wamuua mtoto bwana, hajafanya dhambi. Akamwambia shehe, wewe nilikwambia. Basi nisamehe, sijui na hivi na hivi, nisahau na hivi na hivi, mara ya mwisho niachie. Ya mwisho haya. Nikikuuliza jingine sasa basi wewe tena nifukuze masomo. Shehe, Kufika kule kuna wale watu wa pale pale wamefika na njaa, wameomba kupata angalau kukirimiwa, wale wenyeji wakakataa kuwakirimu. Mbele wamekuta ukuta unataka kubomoka, Khidr anambia tuujenge, anambia wewe unzidi njaa tulionazo hizi, halafu wa jamaa tumeomba angalau hata maji washindwa kutupa, tuwajengee ukuta wao bwana, watulipe tupate kula. Kaambia sikiliza, ndo mwisho, hadha firaku baini. Sheikh afukuzwa chuo, alifukuzwa chuo eh? Kuna wanafunzi wafukuzwa chuoni eh? Ehe, Nabii Musa mmoja alifukuzwa chuo na mwalimu, alafu akapewa tafsiri.